Ni wakati gani sahihi wa mtoto kuanza kulala peke yake? Tunazungumza, lakini wewe katika kusoma kwako Cuba ulisomaje? Yani ulisikia ni umri gani sahihi wa mtoto kulala, kuanza kulala peke yake na kuacha kulala na mama yake au baba yake?
Akimaliza kunyonya tu Dina, mimi nafikiri ndio wakati sahihi hasa ya mtoto kutoka chumbani na kwenda kwenye chumba chake. Wenzetu jua wameendelea, unakuta namna ambavyo setup ya nyumba ipo, mtoto amewekewa chumba ambacho ni maalum, tena ni rahisi kukimonita au kukifikia.
Maalum.
Kwa hiyo nafikiri wakati sahihi ni mtoto anapo acha kunyonya tu pale ndo wakati sahihi.
Miaka 2 sasa. Maana wengi wanaachisha mtoto ziwa miaka 2, sogea sana 3.
Naam.
Nadhani ni umaskini tu. Kama Mungu amejalia kinafasi kidogo, mtoto anapaswa kuwa kwenye kitanda chake na ameweka pazia akiwa ndani ya chumba kwa muda wote ambao ananyonya.
Chumba hicho kimoja.
Akimaliza kunyonya, anapaswa kusogezwa kidogo kwenye kachumba kake kengine ambako mnammonita kwa karibu kabla hajaanza kuona vitu vingine na stori nyingine ambazo hazimuhusu yeye kama mtoto.
Mimi bwana nilishawahi kulala kwa mdada mwenye mtoto. Madhara kulala kwa mdada mwenye mtoto bwana, mtoto kama hajakuzoea usiku kwanza anashangaa. Mama huyu nani? Mtoto saa 7 usiku kaamka. Anakuambia baba natafuta kile kigali changu. Mimi nililala kwa dada mwenye mtoto usiku, naona nimeshikwa masikio kama boda boda. Mtoto ananiambia hang hang.
Anaendesha.
Natokaje? Unaamka saa 11 alfajiri, mtoto kakukalia kichwa. Anakuambia huyu nani? Huyu nani? Anakukandamiza na vitoto vya sasa hivi vilivyokomaa. Naumia lakini nitafanyaje?
Anamuuliza mamake?
Huyu nani? Huyu nani? Yaani uso wake, mi uso wangu ndo kafanya kama kiti. Nimefanya kibao cha mbuzi mimi Dina mpaka alfajiri.
Jioni ya leo.